Karibuni tena katika darasa la kujifunza ukweli wa kuishi,
Asante sana.
ambapo leo ni siku ya ngapi?
Siku ya saba
Siku ya saba ya juma. Lakini kwa lugha ya Kiarabu ni siku ya ngapi? Siku ya kwanza ya juma, ndio maana inaitwa Mosi. Leo ikiwa ni mwaka wa ngapi?
2000
Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwa mujibu wa miaka ya Kikristu, kwa sababu wengine wao wanasema ya kidunia. Hapana, sio ya kidunia, ni ya Kikristu. Na ndiyo maana huwa inazungumzika kwamba ni miaka 2000 baada ya Kristo. Kwa hiyo hiyo ni miaka ya nini? Ya Kikristu, sio ya kidunia. Utakapoambiwa kwamba ni miaka ya kidunia, umepotea miongoni mwa wachache waliopotea katika kuhisi kwamba huo ulikuwa ni mwaka wa kidunia, bali huo ni mwaka wa Kikristo. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 mwaka wa Kikristo ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi, ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 5 ya mwaka 1444 ya Kiislamu. Ndugu wanajadi, leo ni tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani kwa miaka ya kijadi? Maana inabidi tujifunze ukweli wa kuishi, na ndicho tulichosema kwamba tunapokutana hapa ni kwa ajili ya kujifunza ukweli wa kuishi, tujifunze yanayotuhusu, kwa sababu tumejikuta tumeendana na mfumo wa dunia, lakini kwa bahati nzuri mbaya, dunia inakotupeleka kila kukicha maisha yanakuwa sio mazuri kwetu, lakini yanakuwa ni mazuri kwa wao, kwa mifumo yao, kwa ya kwao, lakini yetu sisi yanakuwa hayaendi. Na nilishazungumza kinachosababisha yasiende ni nini. Kinachosababisha yasiende ni kwa sababu tumekiuka mema ya kuishi. Tumeyakiuka. Mema ya kuishi ni yapi? Ndio hapo kwamba ili kuweza kujua mema ya kuishi lazima uwe umefahamu ukweli wako. Kama haujaujua ukweli wako, ndio maana unakuta watu wanateseka, watu wanahangaika. Ukifungua biashara haiendi, ukifungua hata unapoenda kuomba kazi, kazi haupati. Elimu unayo nzuri tu, lakini kazi haupati. Lakini wengine unakuta ana kazi au pengine ana biashara nzuri tu, lakini akipata fedha hapo hapo anapata na matatizo. Kwa hiyo ile pesa inakuwa ni kwa ajili ya kutatua matatizo yake. Jibu linakuja kwamba hakuna anachokifanya zaidi ya kufanya mark time, yani yuko hapo hapo, kwamba badala ya kujongea anakuwa bado yuko hapo hapo. Ambayo hayo yote ni kwa sababu gani? Tumekiuka mema ya kuishi. Ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaishi ukweli, ili hata basi mema hayo yakawe baraka kwetu. Maana kuna wakati mwingine watu tunasema kwamba jitahidi kujifunza ukweli wa kuishi ili ule mema ya nchi. Nchi ni kiumbe, si kama mnafahamu hivyo. Nchi ni kiumbe. Wakati mwingine naweza nikawaeleza wazi kwamba wote hapa tulipo ni viumbe, lakini ndani yetu sisi kama viumbe tuna viumbe wengine. Kuna viumbe wengine huwa wanatatuka, wanaanza kutushambulia na kuharibu miili yetu. Lakini mara nyingi wanapoanzisha hiyo hatua, na sisi huwa hatukai hivyo. Tunafanyaje? Tunajihami kwa kutumia asili yetu au tunatumia dawa. Sasa kwa bahati mbaya kuna wengine wanapopata hiyo changamoto wanajikuta kwamba hawafanyi kujiokoa na hayo kwa kutumia asili yao, badala yake wanafanya hivyo kwa kutumia vitu visivyo na uhalisia katika kuishi kwao. Kwa hiyo unaenda kuwatuliza viumbe wale, lakini unaumiza na baadhi ya viumbe muhimu ambao wanakusaidia wewe katika kuishi kwako, ambao ndio hiyo tunaita askari wa nini? Wa mwili. Sasa wale viumbe ambao sio wazuri, ambao wakati mwingine wanashambulia miili yetu ni viumbe gani? Ni minyoo ya tumbo. Hakuna mtu ambaye hana minyoo hapa. Mimi ni dokta. Na mnaweza mkajiuliza, sasa kama ni hivyo mbona hatuna shida kabisa, tunajisikia vizuri. Ukitaka kujua kama una minyoo, hebu piga hata masaa 24 bila kula wala kunywa. Halafu utakachokipata ndio utagundua kumbe pengine humu tumboni humu kuna vitu vinaishi. Mimi ni mtu, lakini ndani yangu kuna viumbe wengine wametengeneza makazi. Hao ni viumbe gani? Ndio hao minyoo ambao wakati mwingine wanatafsirika kama enzyme au bakteria ambao wanasaidia.
Uishi wako kuweza kumeng'enya chakula kwa uwiano unaostahiki. Sasa huo umeng'enyaji wa chakula kwa uwiano unaostahiki ndio unaokufanya wewe uweze kupata virutubisho vinavyostahiki na kwenda katika sehemu za mwili vinavyostahiki ili uweze kuishi vizuri. Ndio maana tulieleza wazi kwamba tunaposema asili inaweza ikakutibu bila kutumia dawa yoyote ya hospitali, maana ni kubwa. Unaweza ukaugua ugonjwa kabisa ambao uliambiwa utaacha mwili muda wowote na wakati wowote, utaacha mwili, lakini ukajikuta kwamba katika kuishi kwako unajikuta kwamba katika maisha unayoishi hauachi mwili kadiri walivyokukusudia. Kwa nini? Umeendana na ukweli wa kuishi na umeishi kwa kuzingatia mema ya kuishi. Hata ungekuwa na ukimwi namba 1 au ukimwi namba 2, kama uko kwenye jadi na unaishi maisha asili, maisha halisi, maisha walioishi bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi, huo ukimwi hauna nafasi kwenye mwili wako, kwa sababu wale ni viumbe virus kawaida tu ambao unaweza ukajua nature yao na ukaweza kuishi nao kwa kadiri ilivyo na usiwe na shida yoyote. Lakini kutokana kwamba mtu anakuletea hao wadudu halafu anakuhofisha, hofu ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa namna ya kisaikolojia, huwa wana psychology wanaeleza wazi kwamba unapokuwa umehofishwa kwa kiwango ambacho kiko nje ya uwezo wako kawaida, tayari ni kama gari baada ya kutumia mafuta umeweka maji. Si kama nimeeleweka? Kila hofu ina kiwango chake. Kuna mtu anaweza kapata hofu, Mungu wangu naenda kuomba kazi, sijui nitapata, sijui sitapata, lakini asipopata ile hofu ana uwezo wa kuishinda, anazoea tu, anasema, anyway sio issue, nitapata tu, nitafuta hata sehemu zingine. Sasa piga hesabu, mtu amekuja kukuhofisha kwenye mwili wako kwamba sasa kwa kuwa tumegundua una virusi vya ukimwi, muda wowote hatuko na wewe. Lazima uchanganyikie kabisa. Useme sasa hapa ubongo unaanza kupip kuona sasa hapa what next, inakuwaje, yani nini baadaye. Akili inakuja inaonesha no way out. Kwanza hapo hapo tu ukiambiwa wale wadudu na wenyewe wanasema he, mzee yuko tayari. Hapo hapo tumbo la kuharisha inakukamata. Unajiuliza jamani, ndo umeshaanza hapa hapa. Hata nimekuja mzima tu, mara kuna wengine kila miezi mitatu wanapima. Na kuna jamaa mmoja nisikia akisema hao wanaopima kila baada ya miezi mitatu wanachokitafuta watakifanyaje?
Watakipata.
Watakipata. Kwa hiyo sasa ukishaambiwa tu pa, unaambiwa jambo ambalo kwa uwezo wa kufikiri kawaida huwezi kuling'amua kwenye ubongo wako, jawabu lake linakuua. Kuna watu wanakufa kwa hofu, sio ukimwi. Ukimwi hauui. Tunafurahi kwamba hata mamlaka pia baadhi zinazohusika na virusi vya ukimwi zilieleza kabisa virusi vya ukimwi huwa haviui, ila kinachoua ni nini? Ni magonjwa nyemelezi na hofu. Unaishindaje hofu? Umeshaniambia nikishaumwa naondoka. Naishindaje hofu na wakati hamjarudi? Sasa kwa mujibu wa matangazo mlivyoyatoa kwa kiwango kile kile kwamba tutakufa tutakufa, hebu ondoeni hofu. Au siku moja watangaze tu sasa hivi, jamani, ukimwi ni kama UTI tu au ni kama malaria tu, yani unaupata unatibiwa, maisha yanasonga, kesho kesho. Kwani wanawake wanaponaga UTI moja kwa moja? Mnahisi ni kwa nini? Au mnahisi UTI haiui? Inaua, lakini hatujapewa hofu. Ukikapata unasema UTI tu, niko kwenye dawa. Unapiga dawa, baada ya wiki mbili, miezi miwili mitatu, hasa mwanamke anapokaribia tena kwenye nani zake zile za kupokea hatua za ada zao, UTI tena. Ndani ya mwaka unapata UTI mara 4. Yaani kila baada ya miezi takriban mitatu unapata UTI. Inakuwa ilipona au ilipoza au ilifanya nini? Kwani ukimwi si uko hivyo hivyo? Maana wengine akishaupata hapimi tena kuangalia, je, nilishapona? Anapona, anarudia maambukizi mapya, anapona, anarudia maambukizi mapya. Inakuwa ndio maisha yake kila siku. Lakini kwa nini hawafanyi hivyo? Hawafanyi kwa sababu sivyo walivyoambiwa. Waliambiwa tu ukishaupata basi. Sasa kama umeshaambiwa ukiupata basi, maana yake ni nini? Ndio maana wengine akiupata tu anajinyonga, kwa sababu uwezo wake wa kulipokea ni mdogo, na anaona sina sababu ya kuruhusu nife na ukimwi mimi. Kifo gani hiki? Anajipiga kamba, anajiwahi. Lakini mwisho wa siku ni kwa sababu gani? Ni hofu imezidi uwezo wa akili kawaida. Kuna ndugu zetu Ambao wanazaliwa wakiwa na matatizo ya mtindio wa ubongo. Huwa mkiwaona mnawaona kwenye umbo gani? Umbo tu. Huwa wanakuwa na umbo gani? Mara nyingi hapo unakuta kabisa pako kama panga hivi, yani wako hivi, au huku unakuta kabisa pako flat, alafu wakitembea wako hivi. Ila ukiuliza shida ni nini, unaambiwa ni nini? Mtindio wa ubongo. Wale ambao hawana akili, yani unakuta ni matahira, yani na shule zao kabisa wanazo za kwao. Unahisi ni kwa nini mpaka sura inabadilika? Ubongo ndio unaokutengeneza wewe. Yaani ukiona umepinda, yani na misuli imekunjamana, ni ubongo wako ndio unaokutuma uwe hivyo. Na ndio maana inapofika hatua wale wenye mtindio wa ubongo wakisha kuwa wamezaliwa wako kwenye hatua hiyo, unakuta kwamba hata maumbile yao yanabadilika. Kwa nini yanabadilika? Katika ubongo wa mtu pana nafasi ya uwezo wa kuhimili jambo, na hiyo nafasi wakati mwingine huwa ni mazoezi na urithi. Si kama naeleweka? Mazoezi na urithi. Urithi kwa namna gani? Maana kuna urithi aina mbili. Kuna urithi wa tabia, urithi wa ujasiri, tabia ya nyumbani. Mlizaliwa nyumbani ukakuta wote ni majasiri, unapata urithi kwa sababu na wewe umezaliwa ndani ya familia ya ujasiri, ya watu jasiri. Lakini kuna urithi wa viasili katika damu, vinasaba, tunaita DNA, kwamba huyu asili ya vinasaba kwake ni jasiri, hatujui hata amejifunza kwa nani. Yaani yeye hata aone nini, yani yeye anatulia. Hata kwa mfano sisi ambao tulizaliwa vijijini kabla hatujaingia kwenye hatua nzuri kijadi, tulikuwa tunaogopa sana wanga usiku. Kwa hiyo usiku ukiona kiumbe chochote cha ajabu, hata wakifanya hivi tu wakakutisha, unaokoa maisha yako, unakimbia. Lakini kuna watoto wengine hata ikitokea hivyo hana time, na kwa kweli hawana uwezo wa kufanya chochote. Yaani hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo kwa kuwa hawana uwezo wa kufanya chochote, yule jasiri, ule ujasiri wake umemponya na umemtengenezea hatua ya kuonekana yeye ni jasiri. Sasa vivyo hivyo katika ubongo kuna wengine anaweza kapokea majibu makubwa kwa kadiri yalivyo, hata kama ndio hayo ya virusi, lakini baadaye akatulia, akatengeneza ujasiri, akaona ni nomo na akaendelea na maisha. Hamjawahi kuyasikia? Lakini kuna wengine akipata mzee mwaka mzima akizubaa ndo anaondoka kabisa. Maana kila unavyohofu na unavyowaza, hata uraji unakuwa sio mzuri, maana yake unaendelea kudhaifika. Yaani mpaka unajiuliza, si wananionaje? Yaani mtaani, yani ukiona tu kaupendo unasema Mungu wangu ndo tayari, unaangalia hivi unaona hivi si watakuwa wameshajua kama ninao. Yaani hata ukitembea tukijihisi popote tukikohoa ukabanja, wamejua. Yaani unaanza kujihofia, yani ulisha. Lakini kama hujui maskini wala haui chochote. Haui chochote. Haui chochote. Ila ole ujue na hauna uwezo wa kuhimili. Ndugu, ndiyo yale unashangaa mwisho wa siku. Kwanza kulala tu unalala mpaka watu wanakusahau. Ndugu, mbona umelala sana? Ni nini? Hamna tu. Kumbe unalo waza lilikushinda uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo muda wote mchana ubongo unashinda unafanya kazi ya kuwaza jinsi itakavyokuwa na hauna majibu. Sasa kwa kuwa hauna majibu, jawabu lake unachoka. Unachoka kabisa. Na kwa kuwa unachoka, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa kuwa unachoka, jibu linakuja usiku unapopumzika. Unaweza ukalala mpaka wakakusahau. Yaani wakakusahau kabisa. Wakakusahau mpaka unamwambia mtu, bana, nice ulikuwa umelala unakoroma kweli, ulikuwa mbali. Anakuambia kweli eh? Hata kujisikia. Kweli eh? Kumbe mchana uwezo wake wa akili ulichakata nje na kawaida. Yaani aliwaza sana. Ndugu wanajadi, ninapowaeleza hayo ina maana kubwa, kwa sababu katika kujifunza ukweli wa kuishi inabidi ujitahidi sana kuzingatia asili yako. Huwezi kupata ukweli wa kuishi kwenye dini. Dini haina ukweli wa kuishi. Dini ina ukweli wa dini. Na dini inafundisha mambo ya kiroho kwa wana wa Israeli. Kama na wewe ni mwana wa Israeli, unaweza ukaungana nao. Lakini kama wewe sio mwana wa Israeli, sioni kama itakuhusu sana, kwa sababu mwisho wa siku vingi vinavyofundishwa mle viko kinyume na mema ya kuishi. Ninapozungumza hivyo, wengine watasema sasa wanajadi wameanza kuzungumza dini iko kinyume na mema ya kuishi, maana yake ni nini? Maana yake iko hivi, labda niwatolee mfano mwepesi. Katika kuishi Dini ndiyo inayosema kwamba Mungu alishindwa kutukomboa akatoa kafara ya mtoto wake. Kuna anayeshauriwa kutoa kafara humu ndani ya mtoto? Nani alisema? Si ni dini ya wenzetu wa Kristo kwamba Mungu aliona watu wote wamepata dhambi na shetani amekuja amechachamaa. Akaona hapa isiwe taabu, siwezi kudili na shetani, mimi natoa kafara kabisa kwanza huku juu kwa juu. Akatoa mwanawe pekee Yesu Kristo, akafia watu msalabani. Halafu watu kiwaambia wanasema, ni kweli bana alitufia. Tena unasema tunampenda Yesu, alitufia sana msalabani. Sasa unajiuliza swali, aliwafia mkapata nini? Alipowafia mlipata nini? Angelikuwa anahitaji kuwasaidia kwa jinsi ilivyo, angedili na shetani. Tena angemtoa kafara shetani, kwa sababu hata shetani si ni wake. Maana mimi kwenye jadi nishaambia shetani hakuwahi kuishi na si roho ambayo ipo. Si ndio? Nishawaambia kama wengine ni wageni mjue hivyo kwamba msimamo wangu mimi Mfalme Dr. Fadhili, nimeshafanya tafiti pasipo shaka nikajiridhisha shetani si kiumbe kilichopo na shetani hayupo na sio roho iliyowahi kuishi. Yesu si kiumbe kilichopo wala kilichowahi kuwepo na si mwili wala roho iliyowahi kuishi, ila ile tunaita ni mifumo ya kutawala dunia katika mfumo wa kisaikolojia na mambo ya kiroho. Maana ukizungumza shetani yupo, maana yake shetani aliumbwa na nani? Si aliumbwa na Mungu? Si ni wa Mungu? Kwa nini aumbwe na Mungu alafu achachamarie watu wa Mungu alafu Mungu atoe kafara mwingine juu kwa juu? Sangemalizana naye huyo huyo. Akasema wewe nakutoa kafara mshenzi kwa sababu wewe naona ndo unaniibia watoto. Akamtoa kafara. Lakini hakufanya hivyo. Kwamba alifanyaje? Lakini sio Mungu muumba wetu. Bahati nzuri hata wao wanaeleza ni Mungu wa Israeli na ni Mungu wa mbinguni. Ila wetu sisi hayuko mbinguni, wa jadi, Mungu wa bibi na babu zetu, Mungu wa asili hayuko mbinguni na wala sio Mungu wa Israeli.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.